Huyu dereva wako uliokuwa nayo ni dereva wa FAW?
Unafanya hatua gani kwenye matengenezo?
Kwa magari ya Kichina yana nguvu sana.
Unaweza kutupa story kidogo au moja ya changamoto ambayo uliipata kwa mteja wako?
Ila kuna mmoja alinipa kazi ya kusupply kokoto. Basi gari tayari ina mikasa ya kunusurika ajali.
Ina changamoto.
Nikajua basi shida sio
Shida sio gari.
sio gari, shida ni dereva.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Samol Automotive Podcast? Leo ndani ya Samol Automotive Podcast katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu, maarifa na historia mbalimbali za barabarani, nipo na mkurugenzi au mmiliki wa malori ya Kichina. Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kunikaribisha.
Leo ningependa utuelimishe, utupe habari kidogo kuhusiana na historia yako, ulianzia wapi mpaka ukafikia hatua ya kuwa mmiliki wa malori. Karibu, ututambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Ahmad Saidi maarufu Mpodipodi.
Ndio.
Ni mmiliki wa kampuni ya Mpodipodi General Supply ambayo ipo mkoani Mtwara.
Congratulations kwanza.
Ni kampuni ya Mpodipodi imeanza kama miaka 15 20 iliyopita.
Hongera sana.
Na namiliki malori ya aina ya tipa pamoja na mashine aina ya excavator ambazo zote zinafanya kazi za barabara.
Ndio.
Kwa hiyo magari ambayo ya Kichina ambayo ni FAW, hayo ndio mengi zaidi ambayo yanafanya kazi za barabara.
Ni kweli.
Na kihistoria nimeanza kwenye mambo ya kiufundi Mtwara kwenye upande wa ujenzi au wakati huo inaitwa au TANROADS.
Ah, TANROADS, yes. Ilikuwaje kazi?
Wakati huo inaitwa ujenzi.
Okay. Kabla ilikuwa haijaitwa TANROADS, eh?
Eh, ilikuwa ujenzi.
Okay.
Kwa hiyo ilianza kama ufundi upande wa kitengo cha ufundi, basi baadaye kaja kitengo cha TANROADS.
Ndio.
Kwa hiyo nikahamia kwa TANROADS kitengo cha ufundi. Basi baada ya hapo nikawa fundi na dereva. Baadaye nikahamishiwa kuna sehemu inaitwa Nanganga mkoani Mtwara Masasi kama fundi wa klasha na msimamizi wa klasha.
Ndio.
Basi baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu nikaona kuna fursa ya mahitaji ya kokoto.
Ya mahitaji, ndio.
Yaani watu wengi wanapenda kokoto au kokoto ilikuwa ni adimu.
Ni adimu.
Kwa hivyo nikanunua klasha kangu kadogo. Baada ya kununua klasha ndogo nakuwa na uzalishaji wa kokoto. Kwa wakati nazalisha kokoto nikaona fursa ya watu wa kokoto wanahitaji na usafiri.
Usafiri.
Basi hapo nikaenda benki nikakopa, kopesha lori la kwanza. Basi baada hapo lori la pili, la tatu, baadaye mashine ambayo ni excavator kwa ajili ya kuvunja mawe na kusaga na kulisha kwenye mashine.
Na kulisha kwenye mashine.
Basi hiyo hali ndio imeendelea mpaka kufika hivi tunavyokutana na Samol kwa ajili ya ununuzi wa spare na vitu vingine.
Sawa sawa. Kwa ajili ya ununuzi wa spare. Kwa kweli safari ni hatua. Watu hawajaamka tu wakaamua kuwa na lori. Safari ni hatua. Na sasa hivi tunakuita mmiliki wa malori. Je, changamoto yako ipoje katika hii biashara yako? Utuambie kwenye hii biashara yako, mbali na uuzaji wa kokoto, usafirishaji, nini kingine unafanya? Unakodisha malori na
Nakodisha malori pamoja na kusupply material.
material?
Kwa mtu mwingine anaweza kusema mimi nataka nisupply kokoto, nisupply kifusi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anakuja na nakubaliana kwa kipande hapa, labda kipande kilomita 1, 2, nusu, basi unafanya kwa shilingi ngapi, napiga hesabu, basi na supply.
Okay. Haya, sasa tuende upande wa changamoto ambazo unazipitia katika umiliki wa malori, ikiwa ni changamoto kubwa sana ambayo inatia gharama kwenye umiliki wa malori, ikiwa ni matengenezo. Tueleze hapa sasa, unafanya hatua gani kwenye matengenezo?
Umegundua nini ni kizuri katika matengenezo ili uepushe matengenezo yaliyokuwa makubwa? Wewe unachukua hatua gani katika matengenezo?
Katika matengenezo kidogo pale, kama nilivyosema, kuna kama changamoto fulani hivi kwamba magari ya Kichina yana nguvu sana,
Yana nguvu sana.
Yana uwezo wa kubeba vitu vizito, Lakini baadhi ya spare huwa zina, yani magari yakiwa mapya yanakuwa mazuri, lakini ikishaanza changamoto ya matengenezo kidogo hapo inaonyesha kwenye spare kidogo kuna utofauti wa uimara wa mpya
Vitu vizito. Yanakuwa mazuri. Ndio. Mpya na spare.
na spare, au labda kwenye kuchanganya, labda kidogo kuna tofauti.
Kuna tofauti. Na sasa ulivyoipata tofauti hii, unachukua hatua gani kwenye kukagua kama hizi spare ulizozipewa ni sahihi? Hizi spare ulizozipewa ni feki? Sasa ushafikia hatua ya kuweza kuchambua, kwa sababu umesema mwanzo ulikuwa fundi, ukaja kwa dereva. Ina maana wewe ni mmiliki mwenye experience ya kujua hichi ninachokipewa ni original leo, hii spare ninayopewa ina changamoto moja, mbili, tatu. Sasa
Yaani changamoto ni kwamba yako makampuni ambayo yana spare ambazo sio zenyewe.
Ndio.
Yaani kama unavyoona gari, na maana ulipofika Samol ndio nimepata kampuni sahihi ambayo ina spare ambazo zinafanana na zinazokuja.
Okay. Zinazokuja. Okay, sasa tukiachana na matengenezo kwenye biashara yako hii, nadhani umesema unakodisha, na kukodisha kuna mikataba. Hebu tupe changamoto sasa hapo baina yako wewe na mteja wako unayemkabidhi lile lori na kuwa.
Changamoto ya mikataba ni yaani mtu unaweza kufanya naye mkataba mkakubaliana kwamba mkataba huu utalipa kwa awamu hii, lakini unapofika mwisho wa mkataba, yaani malipo kidogo yanakuwa na shida, kwa sababu yeye tayari ameshamaliza mkataba na kazi ameshamaliza, alafu wewe sasa unaitaka pesa, kwa sababu mifumo ya kulipa sasa inakuwa yeye ndo anayejua, sio wewe.
Ndio. Ndio. Yanakuwa na changamoto.
Mkataba wako haupo huko ambako yeye analipwa.
Unaweza kutupa story kidogo au moja ya changamoto ambayo uliipata kwa mteja wako ambayo yani huwezi sahau, kila ukikaa ukimtafakari, ukimsema yule mteja anakubaki kichwani leo mpaka kesho?
Hao wapo wengi. Ila kuna mmoja alinipa kazi ya kusupply kokoto.
Ndio.
Alinipa ile kazi bana, njoo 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 huku unifunge mashine, maana kwenye upande wa kokoto huwa anahamisha mashine. Yaani kuwa na mteja anasema bwana, mimi nataka labda cubic mita labda 3,000 4,000, ila kwa ajili ya kumpunguzia usafiri.
Okay. Au inabidi uhamishe mashine.
Unamhamisha, mfano unaweza kukuta material yapo ndani ya kilomita 400.
Umbali mkubwa.
Umbali mrefu, lakini yeye ana sehemu labda ya kilomita 10 tu au kilomita 5. Yaani akichukua material hapa anaenda kumwaga pale.
Sasa.
Kwa hiyo pale ana save transport, ana save mafuta na posho na vitu vingi tu.
Mafuta.
Kwa hiyo mnakubaliana mkataba, na njoo nifungie pale uifanye hiyo kazi.
Fanya kazi hapa.
Unaifanya kazi, ndio maana ukishamaliza lazima vifaa virudi site.
Kwenye site.
Kwa hiyo unaporudisha site, changamoto inakuwa sasa hiyo ambayo tunazungumzia mkataba. Mkataba umemaliza na umeshamalizia, na kama nikishalipwa na kumalizia ile iliyobakia. Hapo changamoto inaanza.
Hapo sasa ndo shughuli ilipoanzia. Sawa.
Kwa hiyo kwenye mikataba bado kuna changamoto nyingi sana.
Ndio. Naomba nikuulize swali moja ambalo aidha lishawahi kutokea au ushawahi kuliona. Unajua katika haya magari yetu ambayo yanabeba mzigo, especially mizigo kama kokoto, wakati ile trailer ya nyuma ile tipa ile inavyoinuliwa kwa ajili ya kumwaga ule kokoto ile. Je, ile ilishawahi kuachia labda ghafla ikashuka kutokana na uzito mkubwa?
Hapana. Ila kuna moja sasa kama wiki 3-4 zilizopita hivi ilikatika kichwani kabisa kule.
Ile hoja.
Ile silinda sinachomoka kule juu kule kuna sehemu kuna loki ambako ndio inashika ile shafti mbili, sasa ilikatika pale pale kichwani.
Ile silinda, ehe. Inashika ile shafti mbili za
Lakini ilikatika sio wakati inapanda, ilikatika wakati inashuka.
Afadhali.
Tofauti.
Ni mtihani, maana sasa unajua ile pale kikatikia juu kama mzigo bado upo linarudi chini kwa pressure, kwa kishindo.
Kishindo. Sasa cha kushangaza ni ilishuka Wakati mzigo umeshaisha, yani kwamba dereva anaondoa gari.
Tayari. Hivi ile inakuwa inasababishwa na nini kwa katika hali ile pale ulivyofanya ukaguzi wako?
Pale sijapata majibu kwa sababu ni tukio la kwanza. Na yenyewe shaft tukiangalia haikuonyesha kama ina crack yoyote, kwa sababu ilibakia sehemu ndogo, yani imekatika kwa pamoja.
Okay. Ghafla tu pamoja. Ni mtihani kwa kweli.
Lakini sasa baada ya kuchunguza kuna mabega ya chini. Sasa sijui ni shida ndio hiyo, kuna mabega ya chini. Ile kuna bomu inayochomoka.
Inayochomoka.
Alafu kuna ile mtungi wake. Mtungi unashika kwenye chassis.
Unashika kwenye chassis.
Kuna mabega mawili ambayo yanafunga kwenye chassis. Kwenye sub chassis.
Ambayo yana support sasa ile.
Ndio inashikwa ile. Ile kibuyu kile.
Ile kibuyu ndio kinashikia pale.
Ambacho unavyoinua ile sile kinatembea hivi.
Ndio.
Na inavyoshuka inalala hivi.
Inalala.
Huku chini kuna sehemu kama bushi kwenye sub chassis. Si unajua au bado hapo kichwa kina moto?
Ndio.
Huku chini kuna kama bushi ambayo ndio inashika, ndio inasababisha iweze kukunja kwenda juu na kukunja kwenda chini.
Na kurudi chini.
Kwa upande mmoja ilikuwa bushi imelika. Tukasema labda inawezekana kule wakati inainua ilikawa upande.
Okay. Ikawa imetegemea uzito kwenye hii bushi ambayo imeharibika.
Lakini bado kwa nini imekata wakati inashuka?
Maana mimi nishawahi kuona baadhi ya video ile cylinder ile, hydraulic cylinder ile. Inaishiwa tu nguvu pale katikati, inarudi yenyewe chini. Yule mlipuko unavunja hadi vile vioo vya mbele vya kwenye kabini.
Sababu gari si lazima iruke mbele.
Gari lazima iruke mbele.
Kwa sababu inapigwa ile pop. Alafu
Na hii ndio changamoto ambayo tunaihofia sana kwa watu wanaobeba mzigo mzito, kwa mfano kwenye biashara kama ya kwako. Lakini ni heri na nashukuru haijawahi kutokea kwenye ikiwa na mzigo.
Ikiwa na mzigo.
Sasa tuje sasa wewe kama bosi. Sisi tunavyojifunza huwa tunajua kwamba bosi anakuwa na mtu wake wa katikati alafu dereva. Sasa wewe kama bosi huwa unaupata vipi kujua usalama wa dereva wako? Kwa sababu wewe ni mmiliki wa lori na ninajua hapa katikati unaweza ukawa na msaidizi wako ukiwa wewe haupo kazini. Je, usalama wa dereva wako unakuwa unaujuaje?
Kama upi? Yani akiwa barabarani?
Akiwa barabarani na anavyoanza safari, usalama wa dereva wako unakuwa unaujuaje hapa katikati?
Usalama wa dereva mara nyingi ni huwa tunawasiliana.
Sawa.
Anapokuwa kama ana changamoto yoyote, anapiga simu ikihusu matengenezo au namna yoyote ambayo atakuwa yeye anahitaji.
Anahitaji. Na wakati dereva anaondosha gari, usalama wake wa ukaguzi, je, unafanyika kwa kiwango gani? Ukaguzi wa gari, ukaguzi wa vifaa kwenye gari, je, huwa unafanyika kwa kiwango gani? Tunakuwa tunakagua nini pale kabla gari halijaondoka?
Mara nyingi gari ikiwa site, yani bado kunakuwa na fundi, na ikiwa kabla haijatoka site, huwa dereva na fundi wanashika, sababu anayeweza kujua matatizo kwa haraka ni dereva.
Ikiwa site sasa ndo. Dereva.
Kwamba gari yangu tairi zimeisha, gari langu breki inaona inashika kwa shida.
Imeisha.
Kwa hiyo fundi dereva akishasema fundi anakagua.
Sawa sawa.
Sasa fundi akishakagua, akishajua shida kwenye breki ni nini, au shida kwenye mafuta labda na misi, shida ni nini. Kwa hiyo moja kwa moja taarifa zinafika ofisini na mambo mengine nakuja Samol, nataka spare brake line, nataka drum, kama ni breki, kama ni fuel system, nataka filter na mambo mengine yanaendelea.
Na jambo linashughulikiwa. Ndio. Sawa sawa. Na swali la mwisho kwa dereva pale, unachukua vigezo gani kuchagua sasa huyu ndo dereva ambaye nataka aendeshe gari langu, na fundi ambaye uko naye uliangalia vigezo gani pia na yeye mpaka ukasema huyu ni fundi stahiki kwa magari yangu? Uliangalia nini katika ubora wao?
Kati ya dereva na fundi au fundi?
Wote wawili. Kwa dereva uliangalia nini? Uendeshaji, ukaguzi. Yaani maana si unajua kuna dereva bora dereva, kuna dereva mzuri anayejua kuangalia gari.
Hiyo kumjua unajua kumjua dereva, mimi na historia ya dereva wangu wa kwanza.
Ehe. Sasa wewe ukiwa unamwajiri mtu pale unakuwa unazingatia nini? Hapo sasa.
Dereva wangu wa kwanza nilimwamini sana kwa sababu nilikuwa naye karibu, lakini nilikuwa namjua kwa kuendesha magari madogo.
Madogo.
Basi wakati nanunua gari ya kwanza, yule dereva sikumwambia kama yeye anamjua ni dereva, na tunakaa kama hivi, wewe unaweza ukasikia yule fundi. Basi nimekuja GF, nimechukua gari tipa, Umenitolea na dereva wa GF, nikaenda zangu mpaka hotelini napopaki, wakapaki sehemu sheri.
Sehemu.
Nikampigia dereva ambaye na mimi ni dereva
Mhm.
na vigezo vyote vya dereva anavyo. Akapanda basi akafika mpaka pale. Kwa kumwamini kutokana na historia yake, anasema mimi naendesha gari Kongo, anaendesha gari sijui hapa Dar es Salaam, ameendesha gari sijui Malipwani, sijui nini, yani sifa zote zile za dereva anazo.
Okay. E, anazo.
Ameenda mwendo kasi, akafanya interview, akafeli sijui kwenye kufanya nini.
Kasema dereva huyu hapa.
Nikasema huyu dereva ndio huyu. Nikampa gari kwa kumwamini ni dereva.
Ndio.
Kutoka pale na kamoja kwanza wenyewe watu wa GF wamefunga hizi nini traka nini za barabarani
Ah, zile tracking system za kwenye magari.
system ya. Kwa hiyo iliyofungwa na mimi mwenyewe naona.
Naona.
Dereva ametoka saa 11 tumeamka wote, nikamwambia anachukua gari hapo. Ameenda zake. Kila ukimwangalia ni dereva ambaye unashangaa kutoka hapa kuna kilomita sio 400 tu. Lakini ametumia zaidi ya masaa 10 mpaka masaa 13 au 14 kwa gari ambayo iko tupu, haina mzigo wote.
Haina chochote, haina mzigo, kabini na trela tu.
Ni tipa kwa sababu ilikuwa ni tipa.
Ya, ni tiba. Okay.
Amefika kwenye klasha sasa. Kufika kwenye klasha tukaanza kusomba mawe. Yaani kutoa sehemu kupeleka kwenye klasha, yaani kutoa kwenye kwale ambako mawe yameshasaiziwa kila kitu.
Kwenye klasha. Kwenye kware ambapo mawe
Kuja
Okay.
mimi mwenyewe nimesema nikimwambia njoo, anafungua kioo gari na AC.
Anashinda kutumia side mirror.
Seti mia. Nikamwambia wewe gari na AC hiyo, kwa nini unafungua vioo? Funga vioo. Kumbe sijui.
Kama hajui.
Yaani uzoefu bado mdogo. Sasa ukimwambia njoo hivi kwenye kioo maana hajui, yaani haelewi. Kwa sababu kwenye kwale kunakuwa na njia tu, unaweza kuta unaingilia hapo, tairi zile zinasoma tu pale pale.
Ah, pale pale njia moja.
Unaenda na kurudi, na nini kadri unavyozidi unarudi nyuma kwa maeneo yale yale. Yeye bado anashindwa kutumia kioo huku na huku kuiangalia skaveta inapakia mawe.
Mhm.
Basi baadaye labda hajazoea, mimi nikaondoka zangu nikawacha vijana wangu. Na kaenda sana kule anakomwaga. Tipa inatoka mwage taratibu taratibu. Lakini yeye akifika kwenye kwale kule kuna kumwaga mawe, yeye ndiye anakanyaga accelerator kama ugomvi.
Mhm. Mhm.
Gari imeshafika mwisho lakini ile bado inaendelea.
Inapanda. Hapo ni hatari.
Lakini mimi bado najua kwa historia yake najua huyu dereva yani labda hajazoea tu.
Bado anajipa moyo kwa historia yake, najua ni sawa.
Kupita siku ya tatu napewa kazi. Yaani historia ya kuhusu dereva.
Yeah.
Napewa kazi bwana, kuna kazi ile pale. Kwa sababu kuna baki ya ndogo ile ya kupakilia. Tunataka utubebee kifusi tipa 40. Kwenda na sehemu ile ya kwanza na kurudi ina kilomita 7, ina maana kwenda 7 kurudi 7, kilomita 14.
7, 14.
Maelezo ya GF, gari inatembea kilomita 100, inatembea kilomita 100 kwa lita 34 kitu kama 4 au 9. Inatembea kilomita 100. Nikapiga hesabu na kilomita 7, kilomita 14.
14
Nikapiga hesabu zangu nikaweka mafuta lita fulani, nitafanya nini kilomita 40.
yatatoshea.
Nikaweka mafuta ya kwanza, nikasema mafuta haya yatapiga tipu 20.
Mhm.
Yaani hata tipu hata 10 hazikufika, mafuta yameisha.
Mhm.
Sijui kumbe dereva anatembea na gia ndogo.
Najua na gia ndogo
Kwa hiyo muda wote yupo kwenye lesi. Yaani atembee na gia ambazo wao wamejisema kwenye manyo yao ya watu wa GF au watu wa FAO.
kwenye maneno. Oh,
Baada ya hapo nikaleta mafuta mengine.
katika hali ya uaminifu
Yaani sijafika hata kwenda na mafuta tena yameisha. Mimi nikapiga simu GF.
kutoa malalamiko.
Jamani, gari mlionipa inakula mafuta. GF, ugonjwa mpya hatujawahi kusikia. Gari inakula mafuta, sio kawaida, inabidi fundi aje. Basi watu wa GF wakanisikiliza. Ingawa wanasema haijawahi kutokea. Wakaniuliza, huyo dereva wako uliokuwa nayo ni dereva wa FAO? Na mimi nasema huyo dereva mzuri, historia yake aliyosema.
Si historia inambeba mtihani.
Basi wakamtuma fundi akaja kukagua.
Mhm. Ndio.
Umesikia? Kwamba gari inakula kilomita, yani inakula mafuta mengi ili uweze kufanya nayo biashara.
Inakula mafuta
Lakini wakati anafanya process gari ya pili,
ya pili,
akaja fundi akapima naye, wakatafuta, wakachukua pampu nyingine mpya,
wakidhani pampu imeharibika.
pampu imeisha, pampu mbovu, wakaleta pampu mpya.
Nikabadilishiwa injector pump, nikapewa pump nyingine. Na fundi wanamlipa wenyewe GF. Wakasema tunakuheshimu kwa sababu ni mteja mpya, ngoja kwanza tukusikilize. Lakini kwa sababu na gari nyingine unachukua kesho kutwa, basi hii ndio utapata majibu kama kweli
Utapata majibu kweli kama hii ndio changamoto.
Sasa basi ile kazi simeisha, kurudi site gari. Gari maana imefanya kazi tipu 30 za mawe site, na afu imefanya na kule kazi tipu 40.
40. Kwa hiyo zinakuwa 70.
Ingawa kwa mafuta mengi. Kurudi pale nakuta site mila ya juu ile ya kuangalia kibini hapa. Ile ya parking ile imeshavunjika, huku nyuma huku mabomba yale ya reverse ya taa sijui yameshavunja.
Ya reverse.
Sasa nikasema hizi tipu 40, tipu 70, sio siku 40, tipu 70.
Triple tu.
Kwa gari tayari ina mikasa ya kunusurika ajali.
Ina changamoto.
Nikajua basi shida
Shida sio gari.
sio gari, shida dereva. Sasa ndio nakujibu kwamba kumjua dereva mzuri pana shughuli, kwa sababu aina za kazi ambazo sisi tunafanya ni za porini.
Ni za porini. Na zinahitaji dereva mwenye experience ya kutosha.
Sasa experience ili uipate inabidi uvumilie tu.
Sasa ni mtihani, maana ni hasara. Na twende upande wa fundi. Ulijuaje sasa huyu ndo fundi wangu sasa stahiki, ambaye unakuja naye, unanunua naye spare, pengine unamwagiza na pengine ndo unamkabidhi magari yako akufanyie matengenezo? Wapi?
Kwa fundi sio nani, mara nyingi fundi wa wenyewe, fundi kwanza akamiliki.
Ni kweli. Na kila siku mzigo unakuja mpya.
Unakuja mpya. Kwa hiyo unapofanya kazi, yani huyu fundi wako ambaye uko naye, kama kunakuwa na shida naye anamtafuta fundi mwenzake.
Ni kweli.
Kwenye engine, kwenye matransmission au kwenye nini. Na bahati mbaya, bahati nzuri, mimi mwenyewe fundi nimeanza nao chini ya 109.
Tangu mwanzo. Kumbe unaenda naye.
Mimi mwenyewe nimeanza ufundi kwenye magari. Unajua 109?
Sijajua.
Land Rover. Kuna Land Rover 110, unajua 110? Ah, kwa bwana basi. Mimi kwamba kila Kichina.
Mimi magari ya Kichina tu.
Sasa mimi ni fundi wa karibuni 90%. Mimi ni fundi wa mitambo, fundi wa magari na vitu vingine.
Ndio. Hongera.
Kwa hiyo kuhusu fundi, mimi mwenyewe fundi mwingine namfukuza. Mimi nafukuza fundi wengi tu. Kwenye maklasha kule anakuja fundi labda fundi umeme, mimi na umeme baki naujua kidogo. Anakuja fundi ambaye haelewi na kujua wewe sio fundi.
Kutokana na experience.
Kwa hiyo hata ufundi wa magari hizi fao nimeanza, kwa sababu fao nimeanza nayo mpya. Kwa hiyo kila ugonjwa naanza kuambiwa mmoja mmoja, kwa sababu sijachukua fao zamani. Ile zamani ndio hii.
Okay. Sawa sawa.
Ndio tunachukua mpya. Kwa hiyo ugonjwa unaanza mmoja mmoja, tairi limepasuka, kwani limepasuka, najua shida labda fulani, brake shoes. Kwa hiyo nachukua mbili mbili, na maana madereva wanakuwa wawili, kila dereva unamwangalia dereva huyu na huyu, kwa hiyo madereva wenyewe huwa wanashindana.
Kama wanavyosema, ndio. Kwa hiyo kama wanavyosema Waswahili, safari ni hatua. Kwa hiyo kila unavyoenda unavyozidi kuifahamu FAW maradufu ya mwanzo. Basi kutokana na hilo, ningependa utupe neno la ushauri wauzaji wa spare part, pia uwashauri pia madereva. Kutokana na experience yako kuanzia ulipotoka mpaka ulipofikia, utupe neno la ushauri.
Kwenye ushauri hapo hata sijui nishauri nini. Yaani kushauri ni yaani ushauri wangu kwenye nyinyi Samol, kwa sababu ushauri mkubwa ni kwenye spare.
Shauri kutokana na ni kwenye spare. Unashauri nini sasa sisi wafanyabiashara wa spare
Yaani kwamba nashauri kwamba mnapochukua spare, yaani muhakikishe kwamba zinakuwa na ubora unaotakiwa
kwa hali ya juu na pia?
kutokana na aina ya magari yenyewe. Hizi make hizi FAW haziitwi gari, sisi tunaita gari, lakini wanaita tractor.
Ndio.
Yaani kwamba ni gari ambayo inafanya kazi ambapo ufikirie. Unaweza kufikiria hapa haipiti, lakini itapita.
Sawa sawa. Na kwa madereva unawashauri nini?
Na kama dereva, kwa sababu na mwenyewe ni dereva, basi naanza kujishauri mimi afu nawashauri.
Sawa. Kwa sababu kila siku unakuwa barabarani, unayaona wanaoyaona.
Wanachokiona wao wakiniuliza na mimi najibu, tunajibishana wenyewe vizuri, kwa sababu wote tupo
Sasa unashauri nini katika hali ya usalama, katika hali ya kujijali wakiwa barabarani, katika hali ya kutoa taarifa, ushauri wako unauwekaje?
Kwa madereva ndio kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba mara nyingi tunawasiliana kutokana na maana kama wao wanakuwa na changamoto ya barabarani, wanaambia bwana, changamoto kuna moja mbili tatu. Basi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ushauri lengwa ni wao kutoa taarifa kwa wakati na kuwa waaminifu.
Kwa wakati Basi.
Sawa sawa. Madereva wengi kwa sasa wanadai kwamba magari ya Kichina yanachosha, yanaumiza mgongo, kwa mfano FAW. Wewe unalizungumziaje kama mfanyabiashara na mkodishaji wa malori ya Kichina?
Ndio FAW za zamani zile za kwanza, hata Wachina nao walikuwa wanajifundisha. Kwa hiyo zile ndio zinauma mgongo kwa sababu siti haina spring, siti haina yani kama skeni haina
Suspension, na zingine hazina hata zile booster, zile airbag.
Booster, lakini sasa hivi zote cabin ina suspension na siti yenyewe ukishuka dereva na ile yenyewe upepo unajitoa, siti inashuka chini, ukipanda ukikaa siti inapanda juu. Maboresho bado yanaendelea. Kwa hiyo maumivu kama yapo basi labda ni labda ya kutembea kwa masafa marefu, kwa sababu kama mimi kazi zangu za tipa, yani muda mwingi mtu anarukaruka kwenye vifusi, kwa sababu inakuwa ni kazi ya rough road.
Wapenzi watazamaji, asanteni kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Kipindi hichi kimedhaminiwa na Samol Automotive, wakiwa ni wauzaji na wasambazaji wa spare parts za malori ya Kichina kama vile FAW, Howo na Shacman. Samol Automotive wanapatikana Tabata Matumbi, Nelson Mandela Road, na wanapatikana katika tovuti zote za kijamii kwa jina la Samol_Automotive. Pia wanapatikana kwa nambari 0795 700 700 au 0752 600 700. Karibu sana Samol, tiba ya gari lako.
Welcome to Samol Automotives.